Ajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya majalaka.
الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم.
La yanbaghi lilqaumi ya'luna inna da'unaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya majalaka.
الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. عبد الأولى وجعل إذا دون.
Inna da'unaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya majalaka.
الله يا مالك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير. ليس إلينا لك معجزينا، إنا دعوناك سيوامينا.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya maljal qasid ya ghathar.
الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور،
Ya maljal qasid ya ghathar.
الله يا ظاهر يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. وينصرك الله نصرا عزيزا.
الله العلي العظيم.
دع الناس يا قلبي يقولون ما بدا لهم، وتثق بالله، وتثق بالله رب الخلائق، ولا ترتجي في النفع وانظر غيره، ولا ترتجي في النفع وانظر غيره، تبارك من رب كريم وخالق، فليس لمخلوق من الأمر هاهنا ولا ثم شيء فات، ثم شيء فات من قول صادق. هو رب لا رب سواه كلهم، هو رب لا رب سواه كلهم عبيد وتحت الحكم من غير فارق. نعم بعضهم ممن يحب ويرتضي لطاعته والباء عاطي والبعض عاصي ومارق، بتوفيق صار المطيع يطيع، بتوفيق صار المطيع يطيع، وخالق العصيان كل مفارق، فسر ربك التوفيق والعفو والرضا، وكان مع علي نعم علي الهدى والخلائق. رجال إلى الرحمن ساروا بهمته، رجال إلى الرحمن ساروا بهمته، على صدق الإخلاص من غير عائق. فنالوا الذي كل المطالب دونه، فلي لا من عيش لا من عيش كريم ورائق. دنو وتقريب وأنس بحضرته، دنو وتقريب وأنس بحضرته مقدسة في منتهى كل سائق. دنو وتقريب وأنس بحضرة مقدسة في مقدسة في منتهى كل سائق. فآهر على عيش الأحبة كم أسى، فآهر على عيش الأحبة كم أسى عليه، وكم دمعي على الهادي رافقي.
يا راعينا فانزل على كنز الخناء، فذاك بالفضل الجزيل في الملا. يا راعينا فانزل على كنز الغنى، نور على نور لا نهاية، نور على نور لا نهاية، فالعلم أولى ما يرى في الدنا. دراسة قد نورت قلوبكم، والله ذو نيل الهدى لما ثنى. دراسة قد نورت قلوبكم، والله ذو نيل الهدى لما ثنى. بشرى بذي علم العبا في قطرنا، بشرى بذي علم العبا في قطرنا، فاجعل لنا براعة يا ربنا. وزادوا Tanzania hata lana.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu awabariki wazee wetu hawa kina Sheikh Hamid Masudi Jongo kutuletea vitu vitamu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza la Ulama, wakiongozwa na mwenyekiti wao Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Leo watoto wanatunga kasida kwa Kiarabu wakilishangilia baraza kutokana na miongozo mizuri ya viongozi wake wanawazuoni, Allah wahifadhi. Sasa hivi ni muda wa kupandishwa bendera ya maadhimisho, bendera ya ilmu. Bendera iko hapa. Tutambue kwamba mgeni rasmi katika upandishaji wa bendera ama shughuli hii yote ya asubuhi ni Al-Allama Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiri wa Madaris Shamsia, mzee wetu, Allah muhifadhi, aitengeneze afya yake. Yuko hapa muda mrefu analisubiri tukio hili, takriban wiki nzima yuko Dar es Salaam akisubiri shughuli hii ya Darul Maarif Day. Yeye atakuwepo pale katika kuipandisha bendera, tukio ambalo Amekabidhiwa na Mheshimiwa Mufti alitawalie, lakini ataambatana naye mwenyeji wake katika BAKWATA ambaye ni mwakilishi wa Mufti hapa, si mwingine ni mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, akiongozana na katibu wa utawala wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hawa ni wenyeji. Katibu wa utawala na fedha Ustadhi Mwenda Saidi Mwenda, yeye ndo atakaye msapoti Sheikh Hamid Masudi Jongo, mwenyeji wa BAKWATA, mwenyeji wa baraza, mwenye Darul Maarif yake, mwenye shughuli yake hii. Ataongozana na mgeni rasmi kwenda kuipandisha bendera. Lakini kuna mwenyeji wa kitongoji hiki cha Kinondoni Shamba, mzee kwa niaba ya wazee wa Kinondoni Shamba, si mwingine ni Sheikh Mtoro Mtumwa Sultani. Sheikh Mtumwa Sultani Mtoro hatakuwa yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama katika safari hiyo, yeye atakuwa ni mzee wa kijiji cha Kinondoni Shamba kwa niaba ya wazee wa eneo hili, na wanakubali wenyewe kina mzee Mwenda pale kina nani kwamba mzee Mtumwa Sultani Mtoro ni mzee wao eneo hili. Lakini mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam ni Sheikh Ramadhani Kitogo, na yeye ataongozana na msafara huo kuelekea katika upandishaji wa bendera. Lakini katika msafara huo atakuwepo Sheikh Yusuf Hussein As-Subki, huyu ni mudiri wa Mahadi Nuri Sunna. Lakini habari iliyokuwa muhimu sana kueleweka katika hadhara hii ni kwamba Sheikh Yusuf bin Hussein As-Subki ndo mudiri wa hakika wa Darul Maarif zote, kwa sababu mkurugenzi wa Darul Maarif ambaye ni Ustadhi Juma Msukulu yule ni kijana wa Sheikh Yusuf Subki. Kwa maana ya kwamba kila kinachoendelea katika Darul Maarif tunatarajia kwamba Sheikh Juma Msukulu anaripoti kwa Sheikh Yusuf Subki zile elimu zake, mafundisho yake na mambo yote. Hawa vijana wote wa Darul Maarif babu yao ni Sheikh Yusuf Subki yule pale. Kwa hiyo katika safari hiyo ya kupandisha bendera hii ya Darul Maarif, na mwenyewe Sheikh Yusuf bin Hussein As-Subki atakuwepo kama babu mlezi na in charge overall wa Darul Maarif zote Tanzania. Inshallah watoto, kasida maalum ipigwe na bendera ile pale, watakuwepo makamanda wa Suma JKT kwa ajili kuna taratibu zile za bendera, mashehe wao pengine zikawasumbua. Vijana wa Suma JKT watawasaidia. Inshallah sambamba na upandishwaji wa bendera ni kasida maalum ya kupandishwa bendera itapigwa. Kasida ianze wakati tunamnyanyua mgeni rasmi pamoja na jopo lake kwenda kuipandisha bendera.
بلى قد تجلى الفداء في البلاد، بلى قد تجلى الفداء في البلاد، فدار الماء فرج الغرباء، ألا راية الخضراء خير الأنام جميعا فأهلا بكم نجبا. ألا راية الخضراء خير الأنام جميعا فأهلا بكم نجبا. بلى قد تجلى الفداء في البلاد، بلى قد تجلى الفداء في البلاد، فدار الماء فرج الغرب. الله ينال الندى ما سعى في فناها، فيا حبذا من أتى الأقرباء، دروسا طوى كل من قد نواها، أيستطيع به الأنصباء.
قد تجلى فداء في البلاد، بلى قد تجلى الفداء في البلاد، فدار الماء فرج الغرباء. ألا راية الخضراء ورى الأنام جميعا فأهلا بكم نجبا. ألا راية الخضراء ورى الأنام جميعا فأهلا بكم نجبا. بلى قد تجلى الفداء في البلاد، بلى قد تجلى الفداء في البلاد، فدار الماء فرج الغرباء.
Mola ipe, Mola ipe kunawiri, Mola ipe kunawiri, shamiri na idumu. Allah. Mufti Abubakari katuwekea nidhamu, elimu sio khiari, kuikosa ni haramu. Tumpongeze kwa dhari, kwa kuzishika hatamu, jambo likiwa na kheri, anapambana litimu. Mola ipe kunawiri, Mola ipe kunawiri, shamiri na idumu. Allah. Mufti amefikiri fikira mustaqimu, kujua kheri na shari bila elimu ni ngumu. Kwake tunajifakhiri wazee hadi ulamu, tumuombe umuri na afya na tabasamu. Mola ipe kunawiri, Mola
Ni matamu, lakini jua linazidi kuwawakia wazee wetu hapa, tunayakatakata. Tunaomba hadhara hii itambue uwepo katika hafla hii ya kupandisha bendera ya maadhimisho masharifu wawili. Haya mambo ya kupandisha bendera yataelezwa hapa na Sheikh Hamid Masudi Jongo. Yeye ndio mwenye baraza lake na ana neno hapa la kusema kwa niaba ya Mufti. Atajua mwenyewe atasema nini, lakini ndani ya vitabu vya sira tumesoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizitoa bendera katika vikosi vyake mbalimbali anavyovipeleka kwenye kuipigania dini katika maeneo tofauti tofauti. Lakini katika maweko ya hizi hafalati zetu bendera huwa pia zinaambatana na masharifu. Leo hapa tuna masharifu wawili, Sharifu Tahir bin Sharifu Muhammad Hashim Al-Musawa, huyu ni min Ali Sagaf kutoka Yaman, lakini tuna Sharifu Mustafa ibn Alawi kutoka Juzurul Qumri Ngazija. Kwa hiyo masharifu hapa, Mheshimiwa Mudiri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wawili. Kuna Sagaf na kuna hawa wa Ngazija. Wote hao inshallah tumepata baraka zao. Kwa hiyo hivi sasa nikipeleke kipaza sauti kwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, mumathili wa Mufti na mjumbe wa Baraza la Ulama, na bila hakika yeye ndo mwenye shughuli hii, pengine ana neno moja ama mawili kutueleza, halafu baadaye kuna taarifa nzuri nitaitoa.
Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Imepokewa katika vitabu vya sira au maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuwa katika vita ya Tabuk. Tabuk ni eneo liko kusini mwa Madina Almunawwara. Alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yafuatayo: la u'tiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Kesho ntampa bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wao Mungu na mtume wanampenda. Masahaba, kwa kuwa mtume hakumwainisha mapema mtu wenyewe, walikesha kila mmoja akitarajia kwamba engekabidhiwa yeye hiyo bendera. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah ni katika watu ambao naye alikuwa akitamani sana hiyo bendera aliyoiahidi mtume kwamba atamkabidhi mtu kesho, atakabidhiwa yeye. Kulipokucha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, aina Aliyun, Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Akaambiwa yuko huko na anaumwa macho. Akasema mleteni hivyo hivyo akiwa anaumwa macho. Hapo ikaanza kutabayan, kudhihirika kwamba huyo ndiye atakayepewa hiyo bendera. Alivyokuja kweli hali yake si nzuri, red air imemshika.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akampulizia mate katika macho yake. Wakati ule ule akawa kana kwamba hakupata kusibiwa na ugonjwa huo. Hapo ndipo Bwana Mtume alipochukua bendera na kumkabidhi Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi assalam. Hii ni mojawapo ya mashiko yetu ya kwamba tunazo bendera. Tunazo bendera katika Uislamu. Ni mojawapo, sio moja, ni mojawapo. Lakini shahidi ziko nyingi sana kwamba kuna bendera katika taratibu zetu za Kiislamu. Leo ikiwa tunapandisha bendera ya Dar al-Maarif, maana yake tunapandisha bendera ile ile aliyoipandisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, wa karrama Allahu wajha wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa hiyo kitendo hiki ni kuhuisha lililoanzishwa na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huu ni wakati ajdar wa kuhuisha zaidi yale mambo ambayo pengine tumechelewa kuyashabikia katika Uislamu, kwa sababu kweli mimi nionavyo kwamba tuna uvivu uvivu wa kushabikia mambo yetu mpaka watu wengine wanadhania sisi hatuna. Na ndio maana leo vipindi katika radio television vinatufundisha kuosha mikono kabla ya kula, kuosha matunda kabla ya kuyala. Sisi ilikuwa ndio tufundishe watu, sisi ndio tufundishe watu, lakini kwa kuwa hatukushabikia jambo letu likajulikana kuwa latokana na mikononi mwetu, leo wale walioshabikia wamegeuka wao ndio walimu wa kutufundisha sisi kuosha mikono, wao ndio walimu wa kutufundisha sisi kupiga mswaki. Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin au inda kulli wudhuin. Sasa kila kitu ambacho kina maana ya afya na ustaarabu kinatokana na Uislamu, ila tatizo Waislamu wenyewe tuna tabia ya kuacha mpaka anakuja mtu mwingine ambaye huyo ndio anasimama yeye na kuonesha yeye ndio mwanzilishi wa ustaarabu huo. Kama hivi tumestaarabishwa sasa na miaka 18, kila kitu miaka 18, mpaka imekuwa miaka 18 ndiyo tegemeo kuliko malezi, kwa maana ya kwamba yameachwa malezi, inategemewa miaka 18. Malezi kwanza, kwa sababu hao ambao wanaoambiwa waolewe baada ya miaka 18 ndo hao hao ambao tunapata tabu kuziengaenga ndoa zao, kwa sababu wamekosa malezi, wamepewa miaka 18. Matokeo yake kila mmoja anajiona akifikia miaka 18 anayo haki ya kufanya chochote, kuelekea kokote na kuamua lolote. Sisi katika sunna ya maisha, sunna ya maisha ya Mwenyezi Mungu Tarika yake katika maisha yetu, lazima kuwe na serikali inayoratibu na kuyapangilia na kuyaendesha na kuyasimamia mambo ya raia. Lazima kuwe na serikali. Hiyo ndio sunna ya maisha. Lakini pia serikali hizi haiwi serikali, maana serikali ni kitu cha juu sana. Lazima ianzie serikali ya chini. Serikali sisi za chini zimeishia kwenye mtaa, lakini kumbe serikali ilibidi ianzie katika ukoo, katika familia. Kuwepo na kiongozi wa familia, naye ni baba na naibu wake ni mama, wanaiongoza familia yao kwa kuratibu mambo yao, mambo ya familia yao na namna gani wanawalea watoto wao na kuwafuatilia nyenendo zao. Sisi hatuna serikali inayoanzia kwenye familia, tuna serikali inayoanzia kwenye mtaa. Huku kwenye familia tumenyang'anywa mamlaka ya kuongoza na kusimamia vijana wetu namna gani watakuwa. Bali akifikia miaka 18 baba huna mamlaka tena, bali mamlaka yako kwenye miaka 18. Hili kidogo ni khalal, na khalali hii ni lazima tuirekebishe. Watoto walelewe na baba na mama. Na huyu baba na mama maana yake awe ni wateule, kwa sababu mwingine anaweza akazaa tu lakini hafai kuwa baba. Mwingine anaweza akazaa lakini hafai kuwa mama wa kuzaa, hafai. Kama sisi, mwingine anaweza kuwa mwanamume lakini hafai kuwa imamu. Anaweza kuwa mwanamume Muislamu lakini kuwa imamu kwa sababu ile ahlia inamkosa. Sasa vile vile mtu mwingine kule kuzaa anaweza, kile kitendo kikitokea atazaa, lakini atakuwa baba. Tunachotakiwa tuwaandae watu wetu baadaye wawe mababa, tuwaandae familia zetu za jinsia ya kike ili baadaye wawe mamama, ili waweze kwa sifa hizo waweze kusimamia familia zao, ili nchi ivune raia wema wanaostahiki kujivunia, kwa sababu si wingi tu wa watu, bali ni namna ya watu wenyewe walivyo. Kwa munasaba huu tunatangaza kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na kwa niaba ya mudhir mkuu na kwa niaba ya mgeni rasmi Sheikh Muhammad Kigoda na mudhiri mkuu Sheikh As-Subki, naomba Mungu ajalie uwe pamoja na As-Subki yule mzito zaidi, kutangaza kwamba hili jambo sasa limezinduliwa rasmi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shughuli zetu hizi za Darul Maarif Day leo hapa asubuhi tayari tumefanya uzinduzi, na usiku baada ya Isha itakuwa ni samai salafi fupi ya dawa. Muhimu sana samai hiyo, tuwepo hapa baada ya Isha. Lakini kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni zitakuwa ni shughuli za wakina mama. Lakini baada ya Isha usiku itakuwa ni Maulidun Nabi kwa watu wote, wakina mama na wakina baba. Kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni ni mambo ya kina mama, maonyesho na nini na nini na maulidi yao. Lakini baada ya Isha ni maulidi ya watu wote. Kesho tukutane hapa. Lakini tarehe 3 ambayo kwamba ni kesho kutwa, itakuwa ndio kilele, si ndio? Hiyo ndo yenyewe. Na kwa mwaka huu ni kilele cha aina yake. Mufti ameita mikoa na wilaya zote zenye Darul Maarif kuripoti hapa. Kwa hiyo watu wako safarini usiku, mimi nimepokea simu kama 18, watu wameondoka huko, sijui Katavi, sijui Tabora, sijui wapi, wanakimbilia huku. Kwa hiyo itakuwa ni kilele cha aina yake. Kwa hiyo alasiri itakuwa ni zafa Na usiku itakuwa ndio kilele, na wageni mbalimbali wamealikwa, mashehe na viongozi wa serikali na watu wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo inshallah hiyo ndio ratiba kwa kifupi, kila mmoja wetu aishike na liyuballighi shahidu minkum alghaiba. Na hivi sasa ni ile taarifa nzuri. Taarifa nzuri ni kwamba wazee wetu wote huku wakiongozwa na mgeni rasmi na mwenyeji wao Sheikh Hamid Masudi Jongo watamfuata katibu tawala kwenda kuagana naye katika eneo la mbele la msikiti.
الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا والعافية السلامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله. الحمد لله.
Inshallah khair.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.